Kuna changamoto ya nyani, tena wale wakubwa wanakaa milimani huko. Alipokuja mkuu wa wilaya tukamwambia kilio chetu, basi akawaelekeza watu wa misitu wakaja hapa wakaivuna, na sasa walau tunaishi kwa amani na usalama. Palikuwa na changamoto ya maji hapa, tukamsimulia mkuu wa wilaya, na baada ya muda imetekelezwa. Ndio dhamira ya rais wetu.
Ni mkutano wa mkuu wa wilaya Nyamagana Bi Amina Makilagi ambao unafanyika hapa katika mtaa wa Kuzenza, kata ya Nyegezi, wilayani Nyamagana, jijini Mwanza. Yapo ambayo ameyazungumzia katika ufunguzi wa mkutano huu, ikiwemo mafanikio ama vitu ambavyo amevitekeleza kwa takribani ndani ya miaka miwili ya uongozi wake, ikiwemo swala la maji, barabara, lakini vile vile amekomesha nyani na vitu vingine vingi. Tumsikilize namna ambavyo amefungua, lakini baada ya hapa tutapata maoni na kuwasikiliza watu ambao wamehudhuria katika mkutano huu, ni mambo gani wamekuwa nayo na ni kero kwao, wamekuja kuzungumza na mkuu wa wilaya ili waweze kuyatatua.
Hodi Kuzenza. Hodi Kuzenza. Napobisha hodi pia nimekuja kuwaombeni ushirikiano. Mimi mnipe ushirikiano na mimi niwape ushirikiano ili tulete maendeleo katika wilaya yetu. Na maendeleo hayatakuja bila nyinyi wenyewe kufanya kazi, na mimi nachanganya na nilionayo, na mkizingatia tunatekeleza ilani, tuweze kuisogeza Kuzenza mbele, na siku moja tujivunie kwamba alipokuwepo mkuu wa wilaya na mlipokuwepo wananchi kwa kipindi hiki labda cha miaka mitatu akapokaa na nyinyi au minne, walau barabara ya Kuzenza ilikuwa ni changamoto. Tulipomwambia mkuu wa wilaya na alipotutembelea imejengwa. Hapo vipi? Palikuwa na shida labda ya ardhi, lakini alipokuja mkuu wa wilaya tukamwambia jambo letu, na ardhi sasa changamoto yake imepatikana. Palikuwa na changamoto ya umeme, baadhi ya majengo maeneo wananchi hawajafikishiwa huduma ya umeme, kuna tatizo, mkuu wa wilaya alipokuja tumelikabili. Palikuwa na changamoto ya nyani, tena wale wakubwa wanakaa milimani huko. Alipokuja mkuu wa wilaya tukamwambia kilio chetu, basi akawaelekeza watu wa misitu wakaja hapa wakaivuna, na sasa walau tunaishi kwa amani na usalama. Palikuwa na changamoto ya maji hapa, tukamsimulia mkuu wa wilaya, na baada ya muda imetekelezwa. Ndio dhamira ya rais wetu. Mara tu baada ya kututeua alituelekeza sisi watendaji wake ambao tunamsaidia kazi katika maeneo mbalimbali, na mimi ndiye alinipa hichi kipande nimsaidie katika maagizo yake na katika barua yake ya uteuzi wetu na kusisitiza kwake. Na hata juzi alituita tena Dodoma kusisitiza, alisema anataka kuona viongozi na watendaji wa serikali tunabadilika, tunajenga utamaduni wa kutoka maofisini na kushuka kule wananchi waliko. Alionyesha kabisa shida yake na kiu yake na kukerwa kwake kuwa na viongozi ambao mara nyingi wako ofisini hawarudi kwa wananchi. Matatizo yanazaliana, yanasongamana. Siku ya siku yeye akija anakutana na mabango. Nadhani mlishamsikia akisema yeye hatataka kuona bango wakati yuko diwani pale, hatataka kuona bango yupo mtendaji pale, hataka kuona bango mkuu wa wilaya yupo mkuu wa mkoa. Anataka aone bango la yale matatizo makubwa yaliyoshindikana wilayani, yaliyoshindikana mkoani, yako kitaifa, hayo ndiye apewe mabango. Kwa hiyo kuja kwangu hapa pia ni utekelezaji wa maagizo wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na si mwingine Dr. Samia Suluhu Hassan aliyetuelekeza na kutuagiza viongozi wote na watendaji wote ndani ya serikali tujenge utabia na utamaduni wa kushuka mara kwa mara kwa wananchi, kwanza kuwapunguzia safari ya nyinyi kuja wilayani huko, kuwapunguzia safari, lakini la pili kuwasogeleeni hapa kusikiliza shida zenu na kuzitatua, na zinazotushinda kwenye mamlaka zetu za ngazi ya wilaya, mamlaka za ngazi ya mkoa, tumpelekee kwamba hili ni la kwako Mheshimiwa Rais na timu yako na wizara zako, hebu lishughulikie. Lakini yale yaliyo ndani ya uwezo wetu tuyamalize na wananchi tupate maisha yaliyo bora. Kwa hiyo ndio lengo la kuja hasa leo. Sina maneno mengi, nataka nikae hapa kwenye kiti kama ambavyo nyie mngenifuata ofisini mkaleta shida zenu. Sasa mimi leo nimeshuka kwenu, nitakaa niwasikilize. Unayo shida yako inayohusu maendeleo, nyosha mkono, taja jina lako, wasilisha hoja yako kwa kifupi. Usizunguke, wewe sema hapa shida ni hii hapa. Baada ya hapo, kama una shida yako ya kwako wewe kama wewe, shida binafsi inayokugusa katika shughuli za kijamii, taja jina lako, eleza shida yako moja kwa moja. Kama ni shida hata za kifamilia zote tunasikiliza. Kwenye kata zingine unakwenda unakutana na mambo watu walishawazonga, ukatili huko wa kijinsia, mambo ni magumu, hapatawaliki huko, ukatili unaoendelea katika taasisi, katika jamii yetu. Weka hapa mezani kwamba jamani, kuna ukatili uliokithiri huko, Tumeshapeleka huku na huku hatupati ufumbuzi. Leo mkuu wa wilaya niko hapa. Kwa leo ni zamu yenu, tutawapeni muda kabisa wa kutosha. Ulizeni, ukisikiza mtu ameshauliza swali usirudie, labda kama unataka kusisitiza zaidi, lakini sipendi mrudie ili tupate maswali mengi mengi kwa wananchi, ili baada ya hapo nitawapa wataalamu wangu watajibu na mimi nitamalizia. Lakini baada ya hapo muda ukiniruhusu, kama tutakuwa bado saa zipo, nitaunganisha na ajenda yangu ya kuwaelezeni tuko wapi, tunafanya nini katika kuwaletea maendeleo. Natamani mpate taarifa kwa sababu hii serikali ya awamu ya sita ni serikali yenu. Ninyi ndio mlioweka madarakani. Tena mliweka si kwa mabavu, kwa njia ya kura. Tulikuja hapa Chama cha Mapinduzi mwaka 2019, tukamnadi mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, tukaja na kitabu cha mwongozo kwamba mkituchagua CCM tutaelekea wapi. Baada ya hapo kazi ya kufanya tunayo. Mwaka 2020 tumerudi tena kwenu tukiwa na mheshimiwa mbunge wetu Mabula na diwani wetu mama mdogo, tukiwa tunaomba kura za mheshimiwa rais na mgombea mwenza ambaye sasa ndio Dr. Samia Suluhu Hassan. Wananchi wa Kuzenza mkatuamini, mkatupigia kura. Chama cha Mapinduzi kikashinda, kikaunda dola, dola yenyewe ndio sisi tuko hapa mbele yenu. Mnalo jukumu na mna kila sababu ya kujua hii serikali ya awamu ya sita tuko wapi, tunafanya nini katika kuwaletea maendeleo. Ni jukumu lenu kujua nini kinaendelea katika serikali. Kwa hiyo muda ukiniruhusu pia nitawamegeeni walau kwa kifupi sana kujua mambo yanayoendelea katika kata yetu ya Nyegezi, lakini mambo yanayoendelea katika wilaya yetu ya Nyamagana, fedha tulizopokea na miradi inayoendelea kimkakati, miradi ya kuwaletea maendeleo ya huduma za jamii, huduma za kiuchumi, hata masuala ya kisiasa. Muda ukituruhusu pia tutazungumza.